Sababu kwa mfano ni kupoteza wakati wewe kuwalazimisha watu wote walete bismillahi jahran kwenye swala. Ni kupoteza wakati kuambia kila mtu akiswali alete kunuti, kwa sababu yule anayeleta swala anayeswali bila kudhihirisha bismillahi swala yake yaswihi, na yule ambaye analeta swala ya asubuhi akileta kunuti yaswihi, na ambaye hataleta kunuti yaswihi, kulingamana na aqwali ulama. Kwa hiyo si jambo la kutushughulisha sisi, lakini inapotokea mtu anazungumza khutba na saa nyingine mpaka kuwakufundisha na wengine, hiyo ni kuweka fitina baina ya Waislamu. Na Mtume akaonyesha watu ambao wanakata ndimi zao kwa makasi ya chuma. Alipoulizwa akasema hawa ni watu ambao ni khutabaul fitna. Fitna za khutba zao badala ya kuwaunganisha watu zikawa zawafanya watu wagongana, wateta, hawa wanawaita wale makafiri, hawa wanawaita wale sijui wanafiki, hawa wanawaita wale kadha wa kadha, bali imepita fitna. Kuna wakati mpaka mashehe waliuawa hapa Mombasa. Shekhe auawe kwa sababu apiga msimamo wa kikundi fulani, ni makosa. Shekhe ambaye anafanya dawa anatoa rai kwa rai yangu, mimi naona jambo fulani sivyo, kulingamana nilivyomfahamu Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu hajasema hivi mambo hayo, kwa sababu shekhe amesema hivyo, huyo atumia vijana na muhuni, maana silaha si jihadi. Shekhe yule avizie, na kama kweli ni jihadi, mbona hamujitokezi mbele yake mkamua kila mtu akauona? Mwajivizia mkivaa pengine mpaka maski msionekane sura, apige risasi ya mgongo, alafu hao watu wanapiga pikipiki. Ndio dawa hiyo, khutabaul fitna. Sasa katika mambo kama hayo Mtume saa salama ameona. Mtume saa salama akafika mahali panapoitwa Baitul Muqaddas, alimfunga yule buraki wake kwenye Baitul Muqaddas pale na kibia cha msikiti. Ina maana gani? Maana yake ni kwamba wewe kama una gari, funga mlango wako, beba funguo zako, ingia msikitini uswali. Usiache gari mlango wazi ukasema mimi naswali namtegemea Mungu. Kuna bwana mmoja siku moja alikuja kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwacha ngamia wake, hakumfunga, akaingia akaswali. Alipomaliza swali, alipotoka ngamia hayupo, akaanza kuteta na kupiga makelele. Alipouliza akasema, mimi nimemwacha kule kwa sababu nimetawakali kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu akuridhie ngamia wako, Mungu yuko chumbani mwako. Sasa ilibidi Mtume akafundisha hadithi ambayo watu wakaanza kuwasomesha tangu ni wadogo, kayyid tawakkal. Mtume akamwambia yule sahaba, kayyid hadha tawakkal, ilikuwa kumfunga yule ngamia alafu mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo magari twafunga na hutokea wahuni wakavunja wakakuibia ndani. Siku moja nilikuwa na bwana mmoja ambaye nilikuwa nikifanya kazi naye katika hizi kazi zetu za dawa, alikuwa akinisimamia. Basi tukaingia gari yake tukafika majengo kule, tukaswali ile Quba, msikiti wa Quba mkubwa pale, tukafunga gari vizuri kabisa, tukaingia msikitini kuswali. Na kwa sababu kufunga gari ilibidi simu aliziacha pale, alikuwa na simu mbili, moja kubwa, moja hizi zetu ndogo ndogo hizi. Basi mateja bwana walipita pale na ile vioo ni vile vya kuonyesha, jamaa aliona simu zile, shika mlango umefungwa. Basi jamaa pale walikuwa vijana kadha, kuna mama maana alitusimulia sema, umeona vijana wamesimama hapo, sio na shughuli, kumbe alimkinga mwenzao, mwingine ashughulika pale, akafungua mlango, simu zikaenda. Sasa gari tumefunga likaibwa, je, uliacha wazi? Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Mtume sasa akafunga yule ngamia Jibril pamoja na Jibril akaingia kwenye msikiti akawaswalisha Mtume baada ya kuswali sunna tahiyat almasjidi, na Mtume alipomaliza Kwa hiyo kuna watu watakwenda motoni ni yale maziwa yaliyobakia. Sasa hatujui sisi ni wale wenye maziwa yaliyobakia au sasa. Ilipozungumzwa namna hiyo, Mtume akasema rejesheni yale maziwa niyamalize. Yale maziwa yaliyobaki, Mtume alisema rejesheni niyamalize. Jibril akamwambia qudhiya al-amr, ishapita hiyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kati ya Waislamu kuna wale ambao wamechanganya mema na mabaya, na wale waliochanganya mema na mabaya kuna watu kuingia motoni kwanza, lakini wallahi hakuna neema kama Uislamu, kwa sababu Mtume anasema la yukhalladu fi nnari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-iman, hata baki motoni milele yeyote ambaye ndani ya moyo wake kuna mithqalu dharra min al-iman, hata baki milele. Kwa hivyo kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kuna siku ataingia peponi, hata kama ametangulia kuingia motoni kwanza. Kwa hivyo Mtume akanywa maziwa. Ndio maana mara nyingi tunapoandaa shughuli kama hii huwa tunakunywa maziwa. Hata hapo msikitini wetu kuna watu katika magharibi wetu hapa Kokoni walitabaruku maziwa. Inshallah baada ya salatu ya Isha itabidi tugawane haya maziwa, kwa sababu si yangu, yameletwa angalau kutoka hapa tutoke na kipakiti kimoja kimoja, angalau tutakuwa tumepata ile sunna siku ile Mtume amekunywa maziwa, na wewe leo angalau kutoka hapa unywe maziwa, na ukinywa yale maziwa wewe muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyosafisha Uislamu akaufanya dini safi kweli kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusafishie imani yako iwe nyeupe kama yale maziwa unakunywa inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda mbinguni. Alipopanda mbinguni, kama vile Qur'ani inavyosema, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Hii ni kuonyesha kwamba ile ambayo ni safari ya al-Isra wal Miraj, kuna miraji yenyewe. Miraj ni wakati ule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa mtume sasa kutoka Al-Baitul Maqdis Al-Muqaddas kumpeleka mbinguni, na lengo na shabaha ni kumpeleka kwenye sehemu tukufu kwenda kumkabidhi swala tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba katika kule kwenda alipitia sehemu kadha wa kadha, na alipanda wingu mmoja hadi mwingine, na katika zile mbingu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda wingu wa kwanza, akapanda wingu wa pili mpaka wingu wa saba. Imeitwa miraji kwa sababu miraji ni ngazi, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ile miraji ilikuwa ni ramzi, alama kwamba imeitwa miraji, lakini Mtume alipandishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyuoni wa geography, kwa sababu hata katika Uislamu kuna geography ya Kiislamu. Wanavyuoni wa geography ya Kiislamu wanasema kutoka ardhi hii tumeikanyaga mpaka mbingu ya kwanza ni miaka 500. Lao Mtume angekuwa akipanda kihakika, ingekuwa hajafa mpaka leo yapanda, lakini alipandishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tarfat ain, alipelekwa spidi na yale aliyoyaona aliyehifadhi yote. Alipanda wingu wa kwanza, akaingia wingu wa pili, akauingia wingu wa tatu, mpaka zote mbingu saba. Wingu wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Wingu wa pili alikutana na Nabii Isa na Yahya. Hawa ni Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, kwenye Sidratul Muntaha kuna kila aina ya pambo Mwenyezi Mungu ameipamba ile Sidratul Muntaha, na ni maneno marefu kuelezea mapambo ambayo Mwenyezi Mungu ameipamba nayo hii Sidratul Muntaha. Inaitwa Sidratul Muntaha kwa sababu ilaiha yantahi ma ya'ruju bihi min al-ardh. Hapa ndio yanakoma yale yote ambayo yanapandwa kutoka kwenye ardhi, fayuqbalu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha, na pia hukoma vile ambavyo vinateremshwa vinakabiliwa hapa. Na vile vile kwenye hii Sidratul Muntaha kuna mito ambayo yatoka kutoka kwenye mto huu, kama vile Mwenyezi Mungu asema mathalu ljannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Katika hii Sidratul Muntaha ndiyo tembuko la mito ambayo imetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maji safi, maziwa, na vile vile pia kuna mto mzima wa pombe, na vile vile kuna mto wa asali, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, mfano wa pepo ambao wameahidiwa wacha Mungu, ndani yake kuna mto wa maji ambayo ni masafi yasiyoharibika, na vile vile kuna mto wa maziwa ambayo hayabadiliki, kuna mto wa pombe lenye ladha kwa wenye kunywa, na vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanayo kila aina matunda ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaruzuku. Ni mti ambayo una sifa nyingi sana, mti ambao ni mkubwa sana, mwenye kuvuli, mwenye kutembea kwenye kivuli cha mti huu hutumia miaka 70 atembea kwenye kivuli chake bila kumaliza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 70 hakutaja kwa kiwango cha aina gani, anasema kivuli chake mpaka ukimalize unatembea masafa ya miaka 70. Kwa hiyo ina maana mtu wenyewe ni mkubwa kweli kweli. Na kwa hakika katika hadithi ambayo tutaiona iliyopokewa kutoka kwa sahaba Anas bin Malik iliyo katika Sahih Bukhari, anasema ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, lamma urija bi ila samai bainama ana asiru fil janna idh ana binahari, mara mimi nikaona mto hafatahu kibabu lului almujawwaf, zile sehemu zake za mto, pambezoni zake za mto zimepambwa na lulu iliyokaushwa. Fakultu, nikasema, ma hadha ya Jibril? Qala hadha alkauthar alladhi a'taka rabbuk, huo ndio mto Kauthar ambao Mola wako amekupa. Faidha tinatuhu miskun asfar, Mtume anasema nikauona ule mto udongo wake ni miski yenye kunukia vizuri. Rawahu Tabrani biisnadin hasan. Hadithi hii pia vile vile iko katika Sunan At-Tabarani. Vile vile Mtume sasa anatuelezea habari za peponi kuwa lamma dakhaltu aljanna, mimi nilikwenda Miraji pia niliingia kwenye pepo nikaingia, ataitu ala kasri, nikapitia moja katika majumba min dhahabi, majumba yenyewe jumba lenyewe ni la dhahabu, murabba, tena jumba lenyewe la square, mushrikun, lenye kung'ara. Fakultu liman hadha alqasr, hili jumba ni la nani? Faqalu li Umar ibn al-Khattab, akaambia hiyo ni katika nyumba za Umar ibn al-Khattab. Ndugu zangu Waislamu, peponi ni kuzuri na Mwenyezi Mungu amejenga peponi. Ndiyo hapa duniani tushughulike na kujenga, lakini usiathirike sana na kuwa wewe wataka kujenga mpaka ukakosa rasilimali yako ya kule mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa duniani hata ukasikia bilionea amejenga nyumba nzuri, saa nyingine tunasikia tunaona Bibi na